Hello my ladies and my gentlemen, na kusalimu popote ulipo ewe mfuatiliaji wa Kajubi Clown TV. Baada ya mechi ya jana ya Young Africans kupoteza mbele ya Dodoma Jiji kwa goli 3-2, tumejaribu kufanya analysis kwa kiasi chake and we hope kwamba analysis tulifanya it is right and perfect. That's why tumeamua moja kwa moja tukuletee. Analysis iliyofanyika ilionyesha kwamba matatizo na changamoto ambazo waliface timu kwa ujumla ndio yaliyopelekea mchezo kupotezwa. Na note kwamba Dodoma Jiji walicheza vizuri sana kuliko Young Africans. No. Labda Young Africans kuna baadhi ya mistakes ambazo walizifanya the team, ndio maana mwisho wa siku timu ikapoteza. The first problem, changamoto ya kwanza ilipokuwa ilikuwa kwa Djigui Diarra. It is known kwamba beki yoyote, mchezaji yoyote kujifunga it is something possible and might happen in the football. Lakini baada ya Captain Beka Mwamnyeto kujifunga, ile situation ilimfanya Diarra apanic na achukie kuendelea kucheza kwa sababu aliona moja kwa moja ashapoteza clean sheet. At the same time Captain Mwamnyeto mistake aliyoifanya bado is not supporting the problem, ana ignore kabisa, but the mistake that is happened to a player. Mistake ya pili ilikuwa kwa goalkeeper Masalanga pia. Ukiwa kipa, it is known ni goalkeeper ambao unapaswa uchukuliwe kama beki namba moja kwa sababu una utawala backline nzima, wewe ndio unayotawala, ndio mwenye sauti. Ulikuwa na mamlaka na mandate ya kumwambia Beka Mwamnyeto kwamba huo mpira uache na uchukua, but you did not enunciate anything. At the end of the day connection ya goalkeeper na beki inakosa. Captain Mwamnyeto anakwepa mpira akiamini kwamba goalkeeper atakuja kuchukua, kumbe na goalkeeper anaacha mpira, anaamini anakuja kufanya clearance. At the end of the day inagharimu team. Namba tatu ni Captain Beka Mwamnyeto, naye pia kwa namna moja ama nyingine uligharimu timu. Kwa sababu gani? Unapokuja kuona kwamba hauna uhakika kama goalkeeper atachukua mpira, you have it is better to do the clearance, lakini ashindwa kufanya clearance, mwisho wa siku anagharimu timu. At the end of the day uliona goli la kwanza amesababisha goli la pili, same thing. Namba tatu ni analysis ya coach. Coach unakuja kufanya substitution ambazo zinakuja kuigharimu timu. It is not independent that coach ukifanya substitution unaenda kuisaidia timu, lakini unafanya substitution ya Max Nzengeli anatoka anakuja kuingiza Buba Jabel ambaye anashindwa kufanya clearance ya ukabaji, lakini pia anashindwa kufanya attempt za ushambuliaji za kuibeba timu na kuisaidia kuitoa moment ya chini kupeleka moment ya juu. At the end of the day na makosa yanaonekana. Namba nne ni Dube. Dube amezingua sana for sure. Ni mwamba ambaye amezingua sana, the gentleman was done wrong. For sure tunavumiliana, tunasema ni makosa kimpira, lakini it reach the moment tuna